Karibu Alama Online TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Iringa kwa mheshimiwa kuleta msaada wetu kidogo. Tumesikia ndugu zetu wa Tanzania wenzetu wamepata maafa, kwa hivyo tumeleta msaada huu wa mirunda kwa ajili ya kuwasaidia kujenga hizo kaya zao ambazo zimepotea takriban kaya 200 na kwa hiyo tumeleta msaada huu kidogo pamoja na msaada wa chakula wa mifuko 30 ya unga wa ugali, na mifuko hiyo ina kilo 25 25, milioni kama 21 hivi kwa rafu yote. Magari matatu yaliyobeba mirunda pamoja na hicho chakula milioni 21.
Nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwashukuru sana kampuni ya Qwihaya. Kampuni ya Qwihaya walipata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari kwamba kuna changamoto hii, na mkurugenzi mtendaji alinipigia simu akasema tukusaidie nini? Nikasema wale watu wanahitaji kujengewa nyumba za muda mfupi, kwa kama kuna mirunda ipo kutokana na kazi unayofanya, naomba utusaidie mirunda unaweza kutusaidia. Takriban alisema ataleta gari mbili, sasa nimeona ameleta gari tatu. Mimi niwashukuru sana, na mirunda hii itaenda kule Pawaga kusaidia kujenga nyumba za muda wakati tunasubiri ujenzi wa nyumba za moja kwa moja. Na kwa kweli takriban kaya 218 zimekosa makazi, hazina chakula, wanaishi kwa tabu. Mimi niseme tu Mungu awazidishie kampuni hii ya Qwihaya kwa kazi kubwa aliyofanya. Na ndio hiki tulichokuwa tunakitaka. Mtakumbuka hapo awali nguzo zilikuwa zinaagizwa nje ya nchi. Baada ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kupiga marufuku nguzo kuagiza nje ya nchi, kampuni zikaja nyingi, mojawapo ikiwa hii ya Qwihaya. Mimi niwaombe TANESCO kwa niaba ya wananchi wa Iringa, wapeni kazi hawa wa Qwihaya. Msiwape kazi wasiotusaidia sisi kwa mambo mengine. Kwa sasa hivi nawaomba TANESCO, kazi zinazotokea za kusambaza nguzo, za kuhitaji nguzo, waiangalie Qwihaya kama kampuni ya kwanza, kwa sababu inashiriki. Kwanza wameweza kusambaza umeme kwa shule zisizopungua 750 katika wilaya ya Mufindi. Pili, wamesaidia zoezi hili zima, takriban milioni 21 ya mirunda hii inakwenda kufanya kazi ya kuwajengea wananchi wa Iringa. Hawachagui na wanafanya kazi. Tatu, wamepanuka zaidi, wamefungua Kigoma, si ndio? Wamefungua hadi Kigoma ili kusambaza nguzo. Sasa sijui TANESCO watakuwa mnataka nani awasambazie, awaletee nguzo zaidi ya hawa ambao wako karibu na wananchi. Na huu ndio uwekezaji tunautaka, uwekezaji wa Kitanzania ambao anaangalia kwanza Watanzania kabla ya kwenda kwingine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwapongeza sana kampuni ya Qwihaya, muendelee kufanya hivyo hivyo.